Ndani ya maulidi na katika zile kasida za maulidi kuna nyimbo ambazo zina ukafiri. Kuna nyimbo au kuna kasida ambazo zina ukafiri katika maulidi, yani katika zile kasida za maulidi. Lakini subhanallah ni kwamba watu wengi hawajui, kwa sababu sisi pia tumepitia huko. Maulidi tunayajua na tunayafahamu maulidi, tunayafahamu. Katika moja ya kasida ambazo ni kasida hatari na zinaimbwa, kabla sijaielezea kasida hii nitatoa maelezo kidogo. Kwanza, hii kasida ni ya Shia, inaitwa Ahlul Kisa. Ni kasida inaitwa, imepewa jina la Ahlul Kisa. Kasida hii asili yake inatokana na Shia. Mashia wanasema kuna nguo iliteremka kutoka mbinguni. Nguo hii akapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akaambiwa awafunike watu watano kupitia nguo hiyo. Hiyo nguo inaitwa kisaa. Kwa hiyo Mtume akamfunika Ali, akamfunika na Hasan, akamfunika na Husain, akamfunika na Fatima, kisha na yeye mwenyewe pia akajifunika. Wakawa ni watu watano, wanaitwa Ahlul Kisa. Hawa watu watano, ukisikia Ahlul Kisa ndio hawa watu watano kwa upande wa Shia. Haya ndio maelezo ya Mashia. Sasa hii kasida inapoanza kuimbwa, wanaanza Ilahi ya karimu bihaqi khamsa bihaqi alil kisa unzur ilaina. Wanasema Ilahi ya karimu, ewe Mola wetu mkarimu, bihaqi ahli lkisa, kwa haki ya watu watano ambao tumewataja hawa, undhur ilaina, basi twaomba ututazame, twaomba ututazame. Lakini kasida hii inaendelea. Mwisho kabisa wa kasida hii pia wanaimba ya Allahu biha ya Allahu biha ya Allahu bihusnil khatima li khamsatun utfi bihim naral jahimil hatima al-Mustafa wal-Murtada wa banahuma wal-Fatima. Anasema mshia, li khamsatun, mimi mshia na watu watano, utufi biha, nazima kupitia watu watano hawa, nara aljahim, na uzima moto wa jahannam kupitia watu hawa watano. Haya ndugu yangu Muislamu, huu ni ukafiri, sio ukafiri? Nani mwenye uwezo wa kuuzima moto wa jahannam? Anasema mshia, li khamsatun, na mimi watu watano, utufi biha, nazima kupitia hawa watu watano, nara aljahim, ule moto wa jahannam, minna uzima. Kisha akawataja Almustafa walmurtada wa banahuma walfatima. Asema mtu wa kwanza ni Almustafa ambaye ni mtume, walmurtada ni Ali, wabnahuma ni Hasan na Husaini, walfatima na Fatima. Watu wangapi hao? Watano. Hii ndiyo itikadi ya Shia. Kasida hii ambayo ina ukafiri ndani yake inaimbwa kwenye maulidi. Sasa wenye maulidi kataeni kwamba hii kasida haipo. Kila mmoja anashuhudilia kabisa kwamba hii kasida ipo, lakini watu wanaimba, wanamkufuru Mwenyezi Mungu kila siku, na watu wakiambiwa wanasema nyi manswari mnatuonea husda nyinyi, sijui. Hakuna anayekuonea husda, bali Allah subhanahu wa ta'ala amesema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha. Kwa hiyo sisi tunakumbusha.
Ukielewa sawa, ukikataa shauri yako. Allah asema liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, aangamie mwenye kuangamia kwa kupewa hoja na aongoke mwenye kuongoka kwa kupewa hoja. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwakumbusha watu na kuwaelezea yale ya sawa. Atakayeona linamfaa atalifanyia kazi, yule ambaye ataona halimfai basi ataachana nalo. Ndio maana tukasema kwamba maulidi ni ushia na maulidi yalianzishwa na mashia. Na kwenye maulidi kuna kasida zingine nyingi tu za ushia. Mfano kuna nyingine wakasema saadana fi dunia wa fauzana wa fil ukhra bi Khadijata al-kubra wa Fatimata Zahra. Wanasema mashia saadana, kufaulu kwetu, fi dunia, katika dunia, wa fauzana fil ukhra, na kufaulu kwetu akhera, bi Khadijata al-kubra wa Fatimata Zahra, ni kupitia bi Khadija na bi Fatima. Ili tufaulu basi hawa ndio sababu, bi Fatima na bi Khadija. Huu nao ni ushia. Sasa nyinyi watu wa maulidi kataeni kwamba hizi kasida hazipo, lakini billahi alaikum ni kwamba hizi ni kasida ambazo ndani ya maulidi zinaimbwa na watu wamezihifadhi na wanazijua. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana hivi na kinasikiwa huwezi ukakipinga kwa sababu ushahidi upo na kila mmoja hizi kasida anazifahamu. Kwa hiyo kinachotakiwa kwako ni kufuata haki baada ya kukubainikia.